Leo tupo kwenye siku ambayo imeandaliwa ya kupima magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza. Tukiongelea magonjwa yasiyoambukiza ni kama sukari, presha, kiriba tumbo, saratani, magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, magonjwa ya akili. Lakini tukiongelea magonjwa yanayoambukiza ni kama kifua kikuu na malaria na kupima VVU. Kwa hiyo leo tupo kwenye shughuli hiyo ambayo tumeona wananchi wamejitokeza, lakini tungependa kuwahamasisha wananchi kwenye mazoezi haya wajitokeze kwa wingi zaidi, kwa sababu sisi hizi huduma tunazitoa bila malipo, lakini huduma hizi zimegharamiwa na serikali yetu pendwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni ule mwananchi mdogo kabisa wa chini, ngazi ya msingi. Na ukiangalia sasa hivi jitihada za serikali iliyoko madarakani awamu ya sita zimelenga kuboresha huduma za ngazi ya msingi ziwe sawasawa na ngazi ya juu, tertiary hospitals. Lakini sasa nani base yetu tukikosa wananchi tunakosa nani. Kwa hiyo tunawashauri sana wananchi wajitokeze ili waweze kupata hizi huduma, ni muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa afya zao.
Naitwa Ipinkunda, ni afisa lishe pia ni mratibu wa magonjwa yasiyo kuambukiza manispaa ya Temeke. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwenye viwanja vya Zakhem ambayo ni afya cheki au kliniki tembezi kwa wakazi wa kata ya Kibonemaji na Mbagala kwa ujumla. Huduma zinazotolewa hapa, kuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa zikiwemo za magonjwa yasiyoambukiza na kuambukiza. Magonjwa yasiyo kuambukiza tunapima presha, sukari, tunapima uzito na urefu kwa kuangalia BMI na kufanya tathmini ya hali ya lishe. Vile vile tunapima au tunafanya uchunguzi kuhusu saratani ya shingo ya kizazi na kuna huduma ya meno, macho na uviko 19. Zote ni huduma ambazo zinapatikana kwa leo katika hivi viwanja vya Zakhem.
Sylvester Mdoe ni mkazi wa Kingugi kwa Simba. Kwa huduma hii inayotolewa na serikali ni muhimu kwa binadamu kushughulikia afya yake kwa kila wakati ili ajue matatizo yake ya mwili kama inavyoeleweka. Tunatoa shukurani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huduma hii inatolewa kwa madaktari wetu kufika hapa na kutufanyia huduma inayostahili. Natoa shukurani nyingi sana kwa serikali yetu, izidi kuendelea kuchunguza raia wake kwa ajili ya matibabu ya jumla.
Majina naitwa Raymond Julius Ibrahim, ni mwanafunzi wa form 6 Temeke High School. Mimi swala la upimaji wa afya bure nimelipokea vizuri, maana ndo jana nilitaarifiwa kwamba viwanja vya Zakhem leo kutakuwepo kuna upimaji wa afya bure na utoaji wa elimu bure. Na mimi sana sana nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la meno, nikaona ni vyema nije kupata elimu kuhusu meno na kuhusu masuala ya afya kiujumla. Mpaka sasa hivi nimebaki nasubiria hiyo elimu itakayotolewa.